Mi naitwa Julius Caesar John, afisa kodi mkuu. Nimetoka makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Dar es Salaam. Nimekuja Kagera kumwakilisha kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Mr. Charles Kichere katika hii hafla ambayo ni wiki ya elimu ya huduma na elimu kwa mlipa kodi, na lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba hiki kilio cha mwananchi juu ya utoaji, upatikanaji wa elimu kinapatiwa ufumbuzi. Kumekuwa na kilio kwa muda mrefu, elimu haitoshi, na tunajua kweli haitoshi. Basi hii tumeifanya ni wiki maalum kabisa kuhakikisha kwamba, kuonyesha kwamba tuna lengo ya kumfikia mwananchi, tuna lengo ya kumhudumia na kuhakikisha kwamba anafahamu haki zake za msingi za ulipaji kodi, anafahamu ulipaji kwamba je, kama analipa kodi basi wajibu wake ni upi. Ninavyosema kila siku nilikuwa naongea na waandishi wa habari kwamba kodi ni sawa na damu katika taifa, kwamba bila damu basi taifa haliwezi kuendelea. Hasa tulikuwa tunasisitiza ulipaji wa kodi za majengo. Ikumbukwe kwamba sasa hivi tunaelekea mwezi wa Juni ambao ndio siku ya mwisho, tarehe 30 siku ya mwisho ya kulipa kodi za majengo za mwaka huu. Kodi za majengo kama tunavyosema zinaanza kulipwa toka mwezi Julai, lakini kilele ni tarehe 30 mwezi Juni. Sasa tunahimiza wananchi wasiwe wanasubiri kulipa dakika ya mwisho. Ikipita tarehe 30 kuna kuwepo adhabu ambayo inatolewa kwa wewe kutolipa kodi kwa wakati. Sasa na sisi kwa kweli hatupendi kwamba mtu apewe adhabu kwa kutolipa kodi. Ikumbukwe kwamba mkoa wa Kagera ni mkoa wa mpakani, una changamoto nyingi kuhusu uingizaji wa bidhaa na utoaji wa bidhaa zinatoka nje za nchi. Basi tunaomba basi wafanyabiashara wote wajitahidi sana kufuata taratibu wakati wanapitisha mali zao. Hakuna mtu ambaye anazuia kufanya biashara yake, lakini tunaomba sana basi watumie utaratibu. Sisi hatupendi kutumia nguvu wala nini ili kusudi kuzuia biashara. Tunataka tufanye biashara iende vizuri. Tunasisitiza na huduma iliyo nzuri. Kwa wafanyakazi wa mipakani nao tunaomba wajitahidi kutoa huduma nzuri, wakiwaelekeza vizuri namna taratibu za kufuata, elimu gani watoe elimu kwa wale ambao hasa ma clearing agent, wajue kwamba wajibu wao kama ma clearing agent ni nini kwa mlipa kodi na vile vile kwa ofisi. Kwa hiyo wakitoa huduma nzuri, wakitoa elimu nzuri kwa hawa watu, najua haya matatizo madogo madogo hayatakuwepo. Hilo kwa kweli kama unavyoona hili swala ni jipya. Kwa hiyo siwezi kusema hiyo hali kwamba mamluki watakosa, watakuwepo. Lakini tutafanya utaratibu kuhakikisha kwamba wanaostahili kupata vitambulisho wapewe vitambulisho, na wale ambao wastahili wanapaswa kulipa kodi za kawaida walipe kodi za kawaida. Hilo tunalifanyia kazi na tunalifahamu.